Kabla ya kwenda kwenye stori sita, tuanze na meza kurasa za mbele. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema makali ya mgao wa umeme, miezi 6 kujifunga mkanda. Lakini bosi mpya TANESCO asema kuna uhaba wa megawati 400, kazi ya kukarabati miundombinu kukamilika Machi 2024, atangaza mwelekeo mpya na mikakati, akilitaja bwawa la Mwalimu Nyerere kuhusika.
Okay.
Hilo ni gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Habari Leo, meza kurasa za mbele, habari kubwa inasema TANESCO yajiwekea kitanzi hadi Machi 2024. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe, mabibi na mabwana, pangua pangua ya Rais Samia ya muibua CAG mstaafu Uto. Lakini mkakati mzito wa TANESCO kukabili makali ya umeme. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira, meza kurasa za mbele, Rais Samia kuandika rekodi ya Royal Tour. Sasa uwanja wa Kia kupokea watalii milioni 1 kwa mara ya kwanza. Waziri Chande atangaza mkakati wa kuwahudumia. Lakini MSD yaimarisha usambazaji bidhaa za afya nchini. Na gazeti la Uhuru lenyewe linasema kishindo sekta ya afya, lakini wadau waanika mafanikio ya Rais Samia miaka miwili na nusu Ikulu, na habari nyingine nyingine nyingi nyingi kweli kweli. Sasa leo ni Alhamisi na twende kwenye stori 6 za Maulidi. Stori ya sita.
Meza Kurasa.
Ah. Aha.
Stori ya sita bana inatokea kwenye gazeti la Mwananchi Alhamisi ya leo ya Maulidi, ikitanabaisha na kusema ya kwamba
Naam.
ushahidi, mwaelewa vizuri tufuatana.
Ah,
Ushahidi wa mtoto ulivyomaliza baba aliyemuua mkewe.
I see.
Hizi ni habari mbaya kuzisikia sikukuu eh?
kwa kweli.
Kabisa.
Ushahidi wa mtoto ulivyomaliza baba aliyemuua mkewe.
Mm.
Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 3 ikisema Ali Balanda ameingia katika orodha ndefu ya wauaji baada ya mahakama kumhukumu adhabu ya kifo kwa kosa la kumuua mkewe, huku ushahidi wa mashahidi 8 ukihusika, moja akiwa ni mtoto wao, mtoto wake mwenyewe.
Mtoto wake mwenyewe.
Story ambayo inakamata nambari 1 leo ni furaha ambayo Watanzania wako nayo kwa mara ya kwanza, safari ya Afrika Mashariki kuandaa AFCON, na AFCON 2027 ni Tanzania. Habari hii imeandikwa karibia na magazeti yote yote yote, na ndio story ambayo kiukweli imeibuka kidedea kwenye story 6 za Alhamisi ya leo, ama story 6 za Maulidi. Na hii ni kutokana na kwamba AFCON 2027 inaleta manufaa mengi pia ya kiuchumi kwa taifa letu, na imeleta furaha kubwa pia kwa Watanzania.
Kabisa.
Unajua, kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, mimi mpaka nafika umri huu, wazee wetu mpaka wanafika umri huu, haijawahi kutokea.
Kabisa. Na nimemwona President Karia bana.
Ndio, ndio.
Ana mpaka amedondoka na machozi kabisa kwa furaha, unajua.
Kabisa, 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 kabisa.
Unajua huu msimu wa President Karia naona kama tumepiga hatua sana.
Ndio, ndio. Sana sana ni sahihi. Sasa watu wanaweza kusema ni upepo, lakini upepo hauwezi ukawa kila siku.
Sana sana.
Maana hizi ni scientifically, kuna scientific formula ambazo wameziingiza.
Yeah, kweli. Yeah.
Unaona kwamba tunasogea hata kwenye vilabu vyetu, lakini pia kuna namna ambavyo hata timu yetu ya taifa, lakini ushiriki yes.
Yes. Yeah, inavyokwenda na nini.
Kwa hivyo ligi, wadhamini, unaelewa vitu kama hivyo.
Ligi inavyokuwa na nini. Yes.
Sasa tumsikize, ndio.
Japokuwa wenyeji sio Tanzania tu peke yake, kuna Kenya na
Tanzania, Kenya
Na pamoja na Uganda
Uganda.
na Uganda ya.
kabisa kabisa, lakini kwa maana hiyo ukiangalia kwa ukubwa wetu sisi na
Yes.
Idadi ya viwanja ambavyo tuko navyo, yes.
miundombinu tulivyo, kwa sababu Kenya wana changamoto ya viwanja, so far vingi ni vya kujenga, sisi viwanja tayari tunavyo, kwa hivyo wana Kasarani, vingine wataongeza, umeona.
Yeah. Yeah. Kenya nadhani wana Kasarani peke yake. Yeah.
Lakini tumepata hii, nilikuwa nafuatilia Botswana.
Yeah.
Brother Botswana, ukipata muda ingia YouTube angalia viwanja walivyokuwa wameviandaa, ila wamepigwa chini.
Noma, eh? I see.